Kama ukija mbele za Mungu unajisikia kuabudu lisaa, endelea kuabudu lisaa. Ikiwezekana ongeza robo saa au nusu saa nyingine iliyo lisaa kabisa, ili kile kitu kiweze kujijenga ndani yako. Bible inasema kwa kadri, Waefeso 3:20 kama sikosei, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kinachotenda kazi kwenye maisha ya mtu ili afanikiwe, ainuliwe, ni kwa kadri unavyo exercise kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako na kukiendeleza bila kukoma au kuchoka. Kama unakuja kwenye maombi, siku ukiacha na moto unazima ndani yako, unapaswa uendeleze, uendeleze, uendeleze. Kwa maana nyingine, huwezi kusema umeokoka tu au unajiita Mkristo tu kama kile kilicho ndani yako hakizai matunda. Bible inasema kwenye Warumi 10:10, kwa moyo mtu amini hata kupata haki, kwa kinywa mtu kiri hata kupata wokovu. Unaweza ukakiri, lakini usipoamini, nothing will happen to you. Unaweza ukaja kwenye maombi unasema ninaumwa, Mungu naomba uniponye. Umekiri. Usipoamini, uponyaji hauwezi kutokea kwenye maisha yako. Kinachofanya upone ni imani. Sasa ili imani yako iwe na nguvu, endelea kuiamini, kuikirisha, kukiri na kuamini, kukiri na kuamini. Unapokiri na kuamini, I want to tell you, hata kama ni kiwete utainuka. Kinachofanya mtu ainuke sio maombi mengi, imani. Umenielewa sasa? Kuna watu wana karama za imani. Kuna mtu unaweza kukutana naye umeinama kabisa hivi, umekuja unasema nyumba yangu inauzwa kesho, watu wa benki wamekuja wanataka kuniuzia kwa sababu nadaiwa. Ukakutana na Priska hapa au Mama Hepe akakwambia sikiliza, Isaya 7:7 inasema jambo hili halitakuwa wala halitafanikiwa. Kama namwabudu Mungu aliye hai, nataka nikwambie inuka tena, Mungu atakutetea. Anakuambia futa machozi, kwa sababu mume aliyekimbia namuona anarudi. Ukisema amen, unashangaa Mungu anainua msaada. Nakumbuka kuna mama mmoja, Bwana asifiwe, alikuwa anauziwa nyumba yake kwa sababu alikuwa na deni kwenye mkoa fulani, siwezi kutaja, pengine unaweza kuwa unamfahamu. Kesho yake alikuwa anauziwa nyumba, watu wa benki wamekuja, sasa basi imeandikwa lazima nyumba iuzwe ghorofa. Alikuwa ameweka rehani. Hata sasa hivi kuna watu wengi wameweka rehani vitu kwa ajili ya biashara, kwa ajili hata wewe umeweka kikoba. Bwana asifiwe sana. Yule mama ametafuta msaada kila mahali, imeshindikana. Ikabidi alikuwa anatembea kwa miguu kwenye barabara, ikafika mahali akakaa analia. Kesho nyumba inauzwa. From nowhere amekuja mtu amepaki gari, anamuuliza. Ni scenario ndefu, siwezi kueleza, ila nakueleza tu. Mama, kwa nini unalia? Akaanza kumweleza, akamwambia unadaiwa, alikuwa anadaiwa karibia milioni 100 na something. Akamwambia sikiliza, inuka twende. Yule mtu akaenda naye benki, akadraw cash, akampa, hamjui wala hajawahi kumwona. Mama hata alikuwa anasema Mungu, mimi naenda wapi? Pengine nakufa. Yule mama alikuwa anaona kaburi hili hapa ndio urithi pekee alikuwa nao. Hivyo wewe uliwahi kuwaza kwa habari ya yule mwanamke mjane ambaye alikutana na Yesu kwenye lango la Naini? Alikuwa amefiwa na mume, alafu saa hiyo amefiwa na kijana wake wa pekee. Mama analia njia nzima kwenda kumzika kijana wa pekee alikuwa amebaki kwenye maisha yake. Uliwahi kuwaza mashemeji walikuwa wanasemaje? Mawifi. Alafu ukute kaka mtu alikuwa tajiri, ana nyumba za kupanga za kutosha, ana maduka, hardware, mashamba. Unafikiri waliokuwa nyuma walikuwa wanamwaziaje yule mwanamke? Uliwahi kuwaza? Hebu vaa viatu hivyo.
Anasema subiri tumalize kuzika. Ukirudi tu nyumbani, yani kule nyumbani kuna watu walikuwa wanasherehekea lakini hawachezi. Lakini ndani yao wanasherehekea kwamba yani akirudi cha kwanza ile gari Prado ni yangu. Ulikutana na mtu wa namna hiyo ambaye yuko kwenye wakati mgumu, njia panda. Eh? Alafu ghafla Yesu anamtazama anasema, Yesu hakuhangaika na kijana. Angalia hii kitu. Yesu hakuhangaika na kijana, alimwambia mama, unalia nini? Nyamaza. Cha kwanza alidili na moyo wa mama. Na Yesu akija kutatua chochote kwenye maisha yako, haangalii unadaiwa, anaangalia moyo wako kwanza. Ndio maana nakwambia ukienda mbele za Bwana, moyo wako lazima ukae sawa sawa kwanza. Sio kama naeleweka. Bwana asifiwe. Ambia mama nyamaza. Mama akafuta machozi. Nini kinafuata? Kaenda. Kaangalia kijana, ambia kijana inuka. Fikiria wale walikuwa wanasubiri, tunamsubiri atajibu leo. Hataamini. Shosti hatimaye amefiwa. Ndugu yangu, kama hujakutana na mambo, naweza nikaa naongea mzaha, lakini kuna mtu hapa anamgusa moyo wake. I want to tell you, yuko kwenye wakati mbaya na hana solution. Lakini leo nimekuja nataka nikwambie Yesu bado anaishi. Yesu bado anatenda. Wanaofikiri unakufa hautakufa katika jina la Yesu. Wanaofikiri utaacha mke wako mzuri au mume wako mzuri, hutamwacha katika jina la Yesu. Wanaofikiri utaachwa yatima, hautakuwa yatima katika jina la Yesu. Mungu amenituma kwenye maisha yako. Natamka kwamba utainuka tena. Hata kama biashara yako imeenda chini, itainuka tena katika jina la Yesu. Somebody say amen. Amen. Bwana asifiwe. Jua kwamba wewe ni nani. Pointi ya pili ni jiendeleze. Nimeshasema lazima ufanye mazoezi ya kile ulichonacho ndani yako. Mungu amekupa neema ya kusaidia yatima na wajane, usiache. Mungu amekupa neema ya kuwapa watu vyakula, usiache. Mungu amekupa neema ya kusapoti kazi ya Bwana, usiache. Kwa nini? Kadiri unavyotoa, kadiri unaleta Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu akija kwenye maisha yako, Mungu akija kwenye maisha yako, jua ya kwamba eneo lako la utoaji lazima liongezeke, maana kipato chako kitaongezeka. Nataka nikwambie, kuna watu hata kama ulikuwa unasumbuliwa na wapangaji wakupi hela, wataanza kukupa tena, wakuita mwambie na ile na siku ile ili hapa chukua. Maana yake kuna mahali uligusa moyo wa Bwana, na Mungu hawezi acha hata kama unadaiwa, watakuletea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Watu wa Moshi, sema amina kubwa. Pointi ya tatu, pata mahali pa kutulia. Mwambie mwenzio, pata mahali pa kutulia. Sio kama unanielewa. Mwambie tena, pata mahali pa kutulia. Pata mahali pa kutulia. Mahali pa kutulia. Biblia inasema set, au Kiingereza inasema pa kuseto. Mahali pa kuseto. Usiwe mtu wa kuhamahama. Narudia tena, itakusaidia. Hiki ni kituo cha maombi, si ndio? Ni madhabahu ya Mungu aliye hai Kilimanjaro. Inafungua, inaponya, inainua, watu wanapona, wanaifunguliwa na kama umechaguliwa, umeamua, yani umeamua kuanzia leo mimi nitakuwa nakutana na Mungu pale kwenye ile madhabahu. Usiwe mtu wa kuhamahama. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, una ua zuri nyumbani kwako. Wangapi wanapenda maua? Wamama. Hata kwangu yapo, mke wangu amejaza hivyo kila mahali. Ukiingia kwangu maipi yapo mengi sana ya kila rangi. Maua. Na mimi nayapenda maana yanapendezesha nyumba. Bwana asifiwe sana. Chukua lile ua unalolipenda sana, uling'oe kwenye kopo moja, peleka kopo lingine. Unasema labda ile kopo la kijani halipendezi pendezi, ngoja niling'oe niweke kwenye kopo la jekundu, kopo jekundu. Kesho kutwa unakaa unaliacheki, unaicheza, ili kopo jekundu halipendezi kabisa, ngoja nichukue niweke kwenye kopo jeusi. Alafu unategemea lile ua likue. Litakuwa?
Haiwezekani ua ulitoe kopo hili uweke kopo lingine, mwezi ujao kopo lingine, alafu tegemee ile ua kadiri unavyoling'oa liendelee kukaa sawa, litaonyesha udhaifu. Mwana wa Mungu, katika tembea tembea yako ya kurukaruka, usifikiri kwamba unakuwa kiroho, ni unadhoofika na unakuwa rahisi kupigwa, maana huna uangalizi wa kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama naeleweka? Madhabahu ina tabia ya kumtambua mtu, unapaswa kuelewa hivyo. Kama unielewi, kaulize Ibrahim. Ibrahimu aliingia agano na Bwana akajenga madhabahu. Uzao wa Ibrahim hakuna mahali ulikuwa unaenda kufunga na kuomba. Umsikie leo Isaka ameenda mlima Duluti au mlima fulani wa maombi, anaomba kwa ajili ya kutafuta afanikiwe kiuchumi. Uliwahi kuona hapa? Kuna kitu watu hamjui. Siri imejificha kwenye madhabahu kama mko hamjui. Sio kila, of course kufunga ni kuzuri na kuomba ni kuzuri, lakini kwa uongozi wa Holy Spirit. Sio kwa sababu tu unajua kikoba ni mwezi ujao umekaribia unaingia kwenye maombi, mtumishi na vita sana, naomba unisaidie. Kumbe vita yenyewe unatafuta namna ya kulipa nini rejesho. Mambo yaendagi hivyo. Hatufungi kwa sababu tuko kwenye shida, tunafunga kwa uongozi wa Holy Spirit ili kile kilicho ndani yako kiweze kuzaa na kuongezeka, my friend. Si kama unanielewa? Ibrahim kajenga madhabahu, Yakobo kakimbia tena kaiba kwa ndugu yake, kamwibia, lakini Bible ilikuwa imeshasema kwamba huyo mdogo atamtawala mkubwa. Kwa hiyo ameshaondoka, anakimbia kwa Labani. Njiani amelala, ameweka na jiwe, mbingu inafunguka, malaika wanapanda na kushuka, ngazi Mungu mwenyewe na kielele anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Wapi Yakobo aliomba? Tena pale pale ndiko ambako Ibrahim alijenga madhabahu ya kwanza Betheli. Madhabahu ina tabia ya kumtambua mtu na kuhifadhi rekodi zako.